Sawa, leo tunahamia kutoka ushindi mkubwa juu ya Yeriko hadi kwenye mtaa mbaya wa kushindwa huko Ai. Maneno ya ufunguzi hapa katika Yoshua sura ya 7 yanaashiria matatizo, lakini watu wa Israeli walivunja imani kuhusu vitu vilivyotengwa, kwa sababu Achan alichukua baadhi ya vitu vilivyotengwa na hasira ya Bwana iliwaka dhidi ya watu wa Israeli. Sasa hapo awali hapa katika sura ya 6 watu walielezwa kwamba hazina zote za Yeriko zilipaswa kupelekwa kwenye hazina ya Bwana. Kila kitu kingine kilipaswa kuharibiwa katika hukumu. Ilikuwa kama imepigwa marufuku. Hivyo mji wa Yeriko ulikuwa kwa njia halisi sadaka ya matunda ya kwanza ya nchi kurudi kwa Mungu. Na sasa tunapoanza sura ya 7 tunajua kitu ambacho Yoshua bado hajajua. Tunaambiwa katika mstari wa 1 hapa kwamba Achan ameiba kutoka Yeriko baadhi ya vitu hivi kwa ajili yake mwenyewe. Sawa, sasa kama matokeo ya dhambi hii, Mungu aniondoa ulinzi wake katika vita. Na hapa katika mstari wa 2 hadi 5, Israeli inashangaza kwa kushindwa katika mji wa Ai. Sasa unahitaji kuelewa kwamba Israeli ilishindwa huko Ai kwa sababu Yoshua na taifa zima walikuwa na kujiamini kupita kiasi. Kwa kweli hawakujitahidi hata kuuliza msaada wa Mungu. Kama wangefanya hivyo, wangejua kuhusu dhambi ya Achan. Lakini hatuna rekodi katika maandiko kwamba Yoshua alikwenda kwa Bwana kabla ya kupigana na jeshi la Ai. Unajua, hiyo ni kama wewe na mimi kuanza siku yetu bila hata kuzungumza na Bwana. Leo haitakuwa jambo kubwa. Ni hatari sana kupunguza nguvu ya adui na kujiamini kupita kiasi kuhusu nguvu zetu wenyewe. Sasa hebu nifanye maelezo ya vitendo tunapofanya kazi kupitia kifungu hiki na kuyatumia kwa muumini wa leo. Kanuni ya kwanza ni hii: muumini yuko katika hatari ya kujaribiwa baada ya mafanikio ya kiroho. Ni rahisi kupata dhana potofu, unajua, baada ya ushindi kwamba unaweza tu kupumzika, unaweza kushusha ulinzi, unajua, unaweza kupumzika badala ya kubaki macho ukiwa na maombi na unyenyekevu. Mtume Paulo alionya muumini katika 1 wa Korintho sura ya 10 na mstari wa 12 kuwa makini, yaani kuwa makini, angalia unaposimama usije ukaanguka. Sawa, hapa baada ya ushindi mkubwa huko Yeriko, Waisraeli wanafikiria kwamba Ai ni, unajua, ni kama keki tu. Tutatumia wanaume elfu kadhaa tu kule na tutasafisha eneo hilo. Kuna maelezo zaidi kufanya ni hivi. Kukosa kutii kwa mtu mmoja kunaweza kuwa na athari kubwa kwa jamii nzima. Mstari wa 1 unasema hapa, watu wa Israeli walivunja imani. Sasa nilidhani ni Akan ndiye aliyekosa. Sawa, kwenye mstari 11 Bwana anasema Israeli imetenda dhambi, wamepindukia mipaka, wamechukua baadhi ya vitu vilivyotengwa. Unaona, kutoka kwa mtazamo wa Mungu, taifa zima linakumbwa na matendo ya mtu mmoja huyu. Na kuna kanuni hii inayoendelea kwamba dhambi yako, dhambi yangu, kwa kweli inaathiri watu wengine walio karibu nasi. Dhambi ya siri ya mtu mmoja inaweza kupunguza kiwango cha kiroho cha familia nzima ya kanisa, si hivyo? Inaweza kuathiri na kuumiza ushuhuda wa jumla wa kanisa hilo. Tunaathiriana abda zaidi tunavyofikiri. Sasa Akan alikuwa amechukua mavazi. Tunasemwa kwamba alichukua pesa na kuzificha ndani ya hema lake, na hiyo inatufahamisha kwamba familia yake yote ni sehemu ya mpango huu. Nashangaa leo ikiwa umeficha kitu kwenye faili za kompyuta yako. Labda kuna mtu kazini unayeanza kumkaribia sana. Haitamuumiza mtu yeyote. Sawa, dhambi ya Akan ilikuwa si kitu kingine ila ibada ya sanamu. Alitaka kitu ambacho Mungu alimwambia hawezi kuwa nacho. Na unajua kitu, mpenzi, wakati wowote unapotaka kitu, wakati wowote unapotaka mtu ambaye Mungu amekataza, unafanya kile kitu, unafanya yule mtu kuwa sanamu. Unamweka Mungu kando kwa ajili ya Kitu kingine, Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wapya cha Wakolosai kwamba tamaa ni ibada ya sanamu, sura ya 3 mstari wa 5. Dhahabu hiyo, mavazi hayo yalikuwa muhimu zaidi kwa Akan kuliko Mungu. Na hiyo ni ibada ya sanamu, wakati kitu kinakuwa muhimu zaidi kwako kuliko Mungu. Na hebu nikueleze, tunaishi katika ulimwengu wa tamaa. Kila tangazo, kila matangazo yanagusa hisia zetu kwa zaidi. Damu ziko kila mahali. Tatizo ni kwamba tamaa si hatari tu, bali pia inaeneza. Sasa hukumu ya Mungu kwa Akan kwa ajili ya sanamu yake ni ipi? Hebu nikueleze, ni sawa na ilivyo leo. Mshahara wa dhambi ni kifo. Sasa kifo huenda kisitokee haraka au kwa haraka itakavyotokea Israeli wakati wa siku hizi za agano katika Agano la Kale. Lakini hatimaye Mungu atawahukumu wote. Na bila Kristo kulipa fidia kwa ajili ya sanamu zetu, hatuna nafasi mbele ya Mungu mtakatifu. Sasa Yoshua afahamu ni nani alileta hukumu ya Mungu juu ya Israeli. Hakuna anayekiri. Hivyo kulingana na maelekezo ya Mungu hapa, Yoshua anaanza kutupa kura katika mstari wa 16. Anatambua kabila, anapiga kura, anatambua ukoo, anatupa kura, kisha familia na hatimaye mtu mwenye hatia. Sasa kwa nini Mungu anachagua njia hii ngumu na ya polepole? Nadhani anafanya hivyo ili kuonyesha kwa taifa zima uzito wa dhambi. Kila kabila kitakuwa pale. Watu wote watajiuliza, je, niko sawa na Mungu? Huu mchakato mrefu unawafanya kila mtu katika taifa kufikiria kuhusu uhusiano wake na Mungu. Lakini unajua, pia inampa Akan fursa, inampa muda wa kukiri la tubu. Hivyo kila wakati kura inapotupwa na uchaguzi unavyopumbua hadi kabila lake, kisha ukoo wa Zera, inakuwa karibu zaidi. Kisha kura inamtambua babu yake Zabdi na kisha baba yake Karmi. Je, Akan atajitokeza kutubu? Bwana kabisa. Atasubiri hadi kura hiyo imwonyeshe na mgongo wake uwe ukikabiliwa na ukuta. Lakini hata hivyo anajisikia tu huzuni. Yeye si mwenye kutubu. Huzuni ni kuhisi vibaya kwa sababu umekamatwa. Kutubu ni kuhisi vibaya kwa sababu ulifanya dhambi tangu mwanzo. Na kisha kutubu inamaanisha unageuka mbali na dhambi hiyo. Sawa, mstari wa 22 hapa unaelezea kilichotokea baadaye. Hivyo Yoshua alituma wajumbe na walikimbia hadi hema la Akan, na tazama, ilikuwa imefichwa ndani ya hema lake na fedha chini yake. Na walizitoa kutoka kwenye hema na kuleta kwa Yoshua na kwa watu wote wa Israeli. Sasa tunajua kutoka mstari wa 25 kwamba Akan na familia yake yote wanapewa adhabu ya kifo kutoka kwa Mungu. Kumbuka kwamba katika Kumbukumbu la Torati sura ya 24 na mstari wa 16, neno la Mungu linasema kwamba hakuna mtoto atakayekufa kwa dhambi za wazazi wake na wazazi hawatakufa kwa dhambi za watoto wao. Madhara yanaweza kudumu vizazi, lakini si adhabu. Hivyo ni wazi kwamba familia yote ya Akan hapa imehusika katika dhambi hii ya siri, na familia yake yote ina umri wa kutosha kushiriki kwa hiari. Na dhambi daima ni ya kuharibu kwa mtu binafsi, familia, kanisa na taifa. Hukumu ya Mungu huenda isije mara moja, lakini itafika mwishowe. Sasa kwamba Akan na familia yake wamelipa adhabu stahiki kwa kuleta dhambi kambini, wanahukumiwa kwa kifo. Bwana anamwambia Yoshua arudi tena, na wakati huu akateke mji wa Ai. Sura nzima ya 8 hapa kwa msingi inahusiana na mpango huu wa vita wa kuteka Ai, na ni mpango tofauti sana kwa njia na ule waliotumia dhidi ya Yeriko. Mungu anamwambia Yoshua hapa katika sura ya 8 na mstari wa 2, weka mtego dhidi ya mji nyuma yake. Kwa hiyo jeshi linashambulia kutoka mbele na wale wanaovizia wanaingia kutoka nyuma Na kwa mpango huu majeshi ya Israeli hatimaye yanashinda Ai. Hata muhimu zaidi, hapa katika sura hii watapata uamsho kama taifa. Watafanya ahadi mpya ya kufuata neno la Mungu na kutii mapenzi ya Mungu. Na hebu niwaambie wapendwa, ufufuo wowote katika maisha yako au yangu leo utakuwa kama ulivyokuwa wao. Itakuwa inahusiana na kukiri dhambi zetu, hata zile dhambi za siri kwa Mungu. Akageuka kutoka kwa. Na kila siku tukifanya ahadi mpya, ingawa tutashindwa, lakini ahadi mpya ya kutii neno lake na mapenzi yake. Basi hadi wakati mwingine pamoja, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote.
Amina.